Allegory of the Cave. Kuna kisa kimoja cha Plato ningependa kukisimulia, kinaitwa The Allegory of the Cave. Kwa kinaeleza juu ya watu fulani ambao walikuwa wanaishi katika pango, na katika lile pango kulikuwa kuna nafasi ya wazi, kulikuwa kuna tundu dogo ambalo lilikuwa linaingiza mwanga katika lile pango. Kwa hiyo watu waliishi mule ndani ya pango kwa miaka na mikaka, kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo walikuwa hawaoni vitu katika uhalisia wake, walikuwa wanaona kwa mfano kama ndege akipita akipigwa na mwangaza wa jua, basi wao wanakiona kivuli kule ndani ya lile shimo au ndani ya pango. Kwa hiyo kwa miaka na mikaka walimfahamu tembo kwa kupitia kivuli chake, wakawaona ndege kwa kupitia vivuli vyao. Kwa hiyo wakaiona miti kwa kupitia vivuli vyao. Kwa miaka na mikaka waliona vitu ni vivuli tu, lakini si katika uhalisia wake. Lakini walikuwa hawana habari kama vitu walivyokuwa wanaviona si vitu halisi, bali ni vivuli. Walikuwa hawana habari. Lakini siku moja mja mmoja katika pango akafanya jitihada alizoweza kufanya, akajikuta amepita katika lile tundu, akatoka nje ya pango. Sasa alipotoka nje ya pango, kwanza macho yake yalistaajabia ule mwangaza, kwa sababu ulikuwa mkali sana, na baada ya muda fulani ndiposa akauzoea ule mwanga wa jua ambao ulikuwa si hafifu kama kule pangoni. Mara akaanza kuona ndege, najua katika rangi zake zote, akastaajabia, he, kumbe ndege ni wa kijivu kumbe ndege pia wana rangi nyekundu, kumbe wengine ni wa kijani. Kwa kweli alistaajabia sana kile alichokiona, na katika ule ulimwengu karibu kila kitu kilikuwa ni kipya. Akashangaa, kumbe kuna miti mirefu, kuna miti mifupi, kuna mingine ya kijani, kuna mingine ina matunda, kuna mingine mekundu, kuna mingine majani ya njano. Akastaajabia kila kitu alichokiona. Sasa akaona pia wanyama, kumbe wana rangi zao na nini. Kwa hiyo baadaye akasema, kama ninaweza kufanyika msaada, ni kurudi tena katika lile pango nikawaeleze jamaa zangu na ndugu zangu kwamba vile vitu wanavyovijua sio halisi, ni vivuli tu va vitu halisi, ni taswira tu za vitu halisi. Kwa hiyo basi yule mja akapindana, akarudi tena katika lile pango. Na katika lile pango kulikuwa kuna wazee ambao wameishi mule ndani kwa miaka na mikaka. Unasema, je, unazungumza kitu gani? Mimi nakueleza vile. Basi yule bwana mdogo akaanza kufanya jitihada kuelezea yale aliyoyaona kule nje ya pango. Akasema, jamani, nimeona ndege, kumbe ndege wana rangi, wengine wana rangi nyekundu, wengine kijivu. Nimeona miti jamani, mingine mirefu, mingine mipana, mingine membamba, unaona, mingine majani yake ya kijani, mingine majani yake ya njano, mingine mekundu, mingine na matunda. Kila alivyokuwa akijaribu kuelezea, ndiposa alikuwa anawachanganya wale watu wa pangoni, kwa sababu wao walikuwa wanajua tu vitu kama vivuli, walikuwa hawajawahi kufikiri namna vile. Sasa wale wazee wakaogopa, ndio kusema kwamba hawa wakiendelea kumsikiliza huyu kijana, wakiendelea kumsikiza huyu aliyetoka pangoni huyu, matatizo makubwa yatatupata. Kwa hiyo kilichofanyika ilikuwa ni kumuondosha yule mtu aliyetoka nje ya pango, kusudi asiwaaminishe watu hawa ndani ya pango kwamba ndege wana rangi, miti ina rangi na mambo mengine kadhalika. Kwa hiyo yule mtu mwisho wa siku walimtenda inda na tadi, yani choyo na ujeuri, wakammaliza, maana kwamba walimuua, akenda jongomeo njia ya marahaba. Kwa hiyo sasa Plato anaendelea kusema kwamba yule mtu aliyetoka nje ya pango ndo anasema hawa ni manabii, hawa ni seekers of truth, yani wasaka ukweli, Hawa ni wanafalsafa, hawa ni watumishi wa Mungu ambao mara nyingi wanaona vitu katika uhalisia wake, lakini si vivuli. Kwa hiyo na wanapojaribu kuelezea, jamani, hivi vitu mnavyoviona si uhalisia, ni vivuli vya vitu halisi, basi wanawachanganya wale ambao wakati mwingine ndio wanahisi wameshikilia yale maarifa. Kwa hiyo wanapata tabu, wanapata shurba. Ndivyo kilipotokea hata wakina Bwana Yesu. Unajua, walikuwa wanawaambia watu ufalme wa mbinguni umekaribia, wanawaambia watu habari za mbinguni, na zilikuwa zinaonekana ni ngeni kwa watu kama Mafarisayo, Masadukayo. Unaona, ndio walichokifanya, walimuua tu. Unaona, katika jamii haya mambo yapo sana, hata wakina Plato waliuawa. Kila unapojaribu kueleza mambo mapya katika jamii ya zamani, lazima utakutana na vipingamizi na unaweza kuhatarisha uhai wako kabisa. Unasema, je, unazungumza kitu gani? Kwa hiyo hiki ni kisa kinaitwa The Allegory of the Cave. Langu jina ni Joramu Nkumbi, nayo kahuku nikiweseka kwa turuhani. Naam.